Amechukua ameweka wa Anko Stani.
Amechukua, ameweka wa.
Anko Stani we.
Hebu acha mambo yako bwana. Kwenye vitu visivyo vya maana unapenda kuvishabikia. Vitu vya maana ah. Wewe BWAKILA.
Amechukua ameweka wa.
Wewe unanitaka nini mimi?
Kivipi kwenye kukutaka?
We mjomba wako akuamshege kila siku uende shule, ndio makubaliano tuliokubaliana huku ya kwenda huko.
Ako
Sasa kwa nini wewe mjomba wako akuamshe, wewe kuamka mwenyewe uwezi?
noda, kwani wewe ulikwani? Uko wapi wewe?
Nakuuliza swali unanikandamiza na swali nawe BWAKILA, BWAKILA, BWAKILA. Wewe unataka nini mimi?
Lo, atila sachoni neno kucha ulikwani?
Niko nyumbani.
Mama yuko wapi?
Mama yako kaenda shamba BWAKILA. Maswali mengi kwani wewe? Lo, umeamka nini wewe?
Logo, mbona ukile hujaenda shamba?
Wapi? Si nimekwambia zamu yangu kaenda mama.
Ah, basi na mimi nafsi zaikatil mauti, kila nafsi itaonja umauti.
Nini wewe? Hujaenda shule?
Anko, kila nafsi itaonja umauti.
Ah, sema. Kwa nini hujaenda shule?
Shule nitaenda vipi sasa? Nyumba ya jirani kuna msiba, sinje hapo kuna msiba, wewe hujaona msiba
Nyumba gani? Nani kakwambia kuna msiba?
ya wewe umeka tubai hapo nje, wanasubiria muda waanze kulia hapo.
Hapo kuna harusi, mtoto wa mama Mele anaolewa.
Ya kumbe mambo ya harusi wao wanaweza kufanya mtu onekane mtoro wa shule hao.
Uonekane mtolo vipi we, harusi yao inakuhusu nini? Hebu jiandae uende shule.
Shule hapo shuleni napo nimeona tubai, si walimu wamekufa.
Eh.
Mjomba,
Vipi, ushaenda hospitali?
washafanya check up kwenye kupima mwili,
Wamekwambia una nini?
wanasema na malaria na UTI.
Wamekuandikia dawa?
Wameandika, lakini amesisitiza sana kuhusu kutumia maji mengi.
Basi hilo ndo la kuzingatia sana. Si unatumia lakini.
Sasa hivi nashukuru Mungu, nashukuru.
Kwa hiyo umekunywa lita ngapi mpaka sasa hivi?
Kunywa
Eh.
nini tena?
Wewe si umeambiwa unywe maji wewe?
Ya. Mimi jua kuoga, daktari hajaeleza vizuri.
Nimekununulia kiwanja kwenye bonde la Binti Hasani kule. Ukija kukua ujenge uje kuishi na mkeo.
Yaani watu wananunua viwanja mjini ukanunulie huko polini, mimi nina shida kukaa polini.
Sasa BWAKILA ubini kununulia kiwanja mjini. Hela hiyo mimi napata wapi?
Ya baba bwana, watu wenzao sasa hivi wanacheza biko, wanapata mihela mamilioni ya kibao.
Iko.
Yaani ukiwa na buku, kwa nguvu ya buku, ukicheza unashinda mamilioni ya hela. Na kila Jumatano ambayo Jumatano wanatoka washindi 6. Jumapili ambayo Jumadili pia washindi 6. Kwa hiyo kwa wiki washindi 12. Biko sasa hivi kila mtu apate.
Astagfirullah BWAKILA, kuwa serious bwana.
Mama tena. Mbui, sasa bukubuku zako kavute tumbako je kuambulia kupata mitibi. Oyo.
Oza oza.
Salikulongera mozunguka mwe, lakini inafika mwingine mna makundi. Mlao. Jumamosi mjomba, mmejipanga vipi? Maana kama chekeo Simba tumeingia kwenye makundi.
Wewe Simba ushindi kawaida yetu. Siku hiyo tunashinda.
Kawaida yenu mnaenda kulitukanisha taifa, mnaenda kuiuzi nchi. Yaani hapo lazima mpangalie hapo.
This is Simba.
Simba zikufungwa, mkifungwa jela wote. Oya.
Niambie.
Ya, huko enda safari yako unasema enda Marekani.
Yaenda bwana.
Kwa nini?
Visa inanisumbua sana.
Visa? Mjini bwana. Yaani visa tu ikusumbua hivyo, ingekuwa kijijini sasa hivi ushamaliza.
Yaani huwezi amini nimefuatilia mpaka basi.
Unasema kweli?
Mpaka leo sijapata.
Sasa wao airport maivi za nini? Baba.
BWAKILA.
Baba we.
Nakusikia?
Shuleni kuna michango inabidi utoe, tunatakiwa twende Mikumi tukatembelee mbuga za wanyama kuona simba.
Simba bei gani mchango?
Mchango kila mwanafunzi 40,000, 40,000.
Nini wewe?
40,000 kila kichwa.
Sasa Simba na Yanga kesho kutwa sio kuja kucheza hapa Jamhuri. Kuna jamaa wangu nitaongea naye, utaingia bure ukaone Simba.
BWAKILA,
Mjomba,
tangu nimesafiri, ukifika muda wa kwenda shule, we macho yanauma. Kwa nini?
mimi sielewi, kila nikiamka asubuhi macho yanaamka yanauma ya matongo tongo, sioni vizuri.
Sasa taarifa zako ninazo.
Kwamba nauma macho yanauma sana au
Wewe ikifika jioni unaendaga hapo jirani kwa mafundi geti wanaochomelea hao, unakodolea macho ili macho yaume makusudi, si ndio?
weka kwambia nani?
Taarifa zako nishazipata.
Afu masala kufuatiliana mimi sitaki, kila mtu ana mbinu zake. Anko, afi binadamu wa kwanza ang'alioke migota.
Yes, nambe. Hebu ongea Kiswahili basi.
Binadamu wa kwanza alikuwa nani?
Adamu.
Adam.
Ah.
Wa pili nani?
Hawa.
Ah, wewe wangapi?
Nini?
So nini? Sijui kaona ishi ujijui wewe wangapi? Wewe wangapi?
Kwani wangapi?
Kwa baba.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na.